Amen. Watu husema kwamba Valentine ni siku ya kupendana, ikisaisha wanawaachana. Amen. Jiandae leo hapo bwana, ukisikia hizi unatengeneza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapunguza saidi yangu kidogo. Aha. Hallelujah. Valentine, yes. Valentine time ama time. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo wanadamu walikaa chini wakatengeneza na wakabuni, na sio jambo jipya Mungu kuzungumza nayo. Tafadhali nataka msomaji wa Biblia ukuwe tayari. Umepata kipaza sauti? Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma microphone iko? Basi. Ni siku watu wanavaa mavazi nyekundu. Ni ukweli? Ni ukweli ama uongo? Maua. Bwana Yesu asifiwe. Hata gari ya maiti huvalishwa bendera nyekundu. Si ni ukweli? Pastor sema ama siseme? Wangapi wana kiu? Hey. Hata mimi najua hata shosho wako pia umemwambukiza hiyo ugonjwa. Amen. Valentine kibibilia ni siku ambayo inakuza usherati, siku ambayo inakuza uzinzi, siku ambayo wanandoa wanasalitiana, siku ambayo watu wanaambukizana magonjwa ya zinaa kwa sababu ya kuvaa mavazi nyekundu. Nguo ya red inasimamia danger. Bwana Yesu asifiwe. Nguo nyekundu inasimamia hatari. Ukiona gari ya maiti imefungwa kitambaa chekundu, imebeba hatari. Ukiona mama amepaka lipstick ya red kwa mdomo, hiyo inaonyesha hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Make sure hichi kimeisha. Haleluya. Hey, yani mdomo nyekundu kama kioski ya Coca-Cola. Unadhani alivamia zizi la mbuzi akachovya damu. Tukienda kimaandiko, wanaovaa mavazi nyekundu hapa duniani, na tena inazungumzia wanawake. Msomaji uko sawa sawa? Uko sawa sawa? Nikisema msomaji uko sawa sawa, unaniitikia ili nijue.
Ndio.
Hey, naweza ongea na mtu kumbe hayuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Lamentation, mambo ya mambo, sio mambo ya Malawi, sio Revelation, Maombolezo 4:30. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 18.
Maombolezo 4:18. Wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umekaribia, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
19. Waliotufuatia ni wepesi kuliko tai za mbinguni, hao walitufuatia milimani, nao walituotea jangwani. Pumzi ya mianzi ya pua zetu, Masihi wa Bwana alikamatwa katika marima yao, ambaye kwa habari zake tulisema, chini ya kivuli chake tukakaa kati ya mataifa.
Aya, twende kwa Yeremia 4 mstari wa 30. Saidie kalamu kidogo pia mimi niandike, naweza sahau hii aya. Saidie kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 4:30.
Yeremia 4:30.
Ndio.
Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapovikwa mavazi mekundu,
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
ujapovika mavazi mekundu,
Ujapovika mavazi nyekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia
ndiyo, wanja, utapojitia wanja machoni,
machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu.
ndiyo.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Shikilia hapo. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Utapojivika mavazi mekundu, utajipamba mapambo ya dhahabu. Ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa nzuri bure tu, wapenzi wako watakudharau. Kweli jana kwa news, kwa media, kwa social media, FB, kweli wapenzi walipata madharau. Si mnajua kinaendelea kwenye social media, kwenye simu zenu? Yaani ni ndugu ya Sodoma na Gomora alitua Nairobi na akaingiza wamama na wasichana box siku ya Valentine, yaani siku ya hatari. Hey, wangapi waliona hiyo? Hebu inua mikono juu. Wangapi waliona hiyo? Hata hukuwa pale, lakini maibu yenye ulikuwa unajionea ndani ya moyo, mpaka ukaanza kusema la, ingekuwa ni mimi niko hapo. Saa hizi ndoa zina vilio vya ndani na vya nje. Mwanaume amelala na wanawake zaidi ya 400 Kenya na amewapa ugonjwa kwa sababu ya siku ya maua na mavazi nyekundu. Yaani unaambiwa tu halo na unaitikia yes. Hiyo ni roho kutoka kuzimu, ishafanya mambo yake, shetani ashampandisha cheo. Hata kama ameshikwa ni mwili tu ndio iko pale, lakini roho inasherekea. Huyo ni waziri wa usherati na uzinzi, akiuza shera za Valentine. Aibu sana Mkristo pia unasherehekea Valentine. Baadaye uletee mke wako hela, unamletea maua. I love you baby. Baby mwenyewe ukiangalia sura ilikataa kazi. Na hizi vitendo vya mavazi nyekundu inalinganishwa na vitendo vya Sodoma na Gomora. Maombolezo 4:5. Andika chini. Ushahidi ndio huyo kukataa vitu vya Valentine. Ile aibu wa mama alipata kwa media.
Na zinaanikwa. Sasa tukifungua simu yako nakutana tu nazo. Hizo ndio news za mstari ya mbele. Maana neno news inamaanisha north, east, west, south. News ya kutoka South Africa imeingia. Nairobi ko west ama east? Nasema na nyinyi, Nairobi ko east ama west? Bwana Yesu asifiwe. Soma Maombolezo.
Maombolezo 4:5. Wale waliokula vitu vya anasa wameachwa peke yao njiani.
Wale waliokula vitu vya anasa kama jana walikula vitu vya Valentine, vitu ya Murusi, wakawachwa nini? Rudia.
Wale waliokula vitu vya anasa wameachwa peke yao njiani.
Wameachwa peke yao njiani. Mrashi ameenda, wamebaki na maibu. Valentine imeshapita, wamebaki na maibu. Endelea.
Wale waliokuzwa kuvaa nguo nyekundu wakumbatia njaa.
Soma vizuri, wale wenye nini?
Wale waliokuzwa kuvaa nguo nyekundu wakumbatia njaa.
Wale wenye kukuzwa kuvaa nguo nini?
Nyekundu.
Valentine wanavaa nyeusi ama nyekundu? Wanavaa gani?
Nyekundu.
Kuonyesha ni hatari de. Na kweli ilikuwa danger ama si danger? Kama mtaki kusema labda nyinyi wa huko. Neno la Mungu nalo litasema. Endelea.
6.
6.
Maana uovu wa binti ya watu wangu ni mkubwa kuliko dhambi ya Sodoma.
Uovu wa binti za wanadamu, binti za Mungu ni
Kubwa kuliko dhambi ya Sodoma,
yani dhambi ya jana tarehe 14 siku za Valentine ni kubwa hata kuliko ya Sodoma na Gomora
iliyopinduliwa kama katika dakika moja, wala mikono haikuwekwa juu yake.
Unaona, Sodoma na Gomora ilipinduliwa dakika moja. Kama uovu wa Valentine ya mavazi nyekundu, maandiko inasema vizuri ya kwamba ni hatari kuliko Sodoma na nini na Gomora. Endelea.
7.
7.
Wakuu wake walikuwa safi kuliko theluji, walikuwa weupe kuliko maziwa, miili yao walikuwa wekundu kuliko marijani, na umbo lao kama yakuti samawi.
Ndio. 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 Safi.
Nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa, hawajulikani katika njia kuu.
Ai jamani, wachia tu hapo. Hata sitaki uendelee. Si mliona hizo video? Wengine weupe, wengine weusi. Yaani mama unapagawa ambako unasindikiza mtoto na uba aende nyumbani ubaki na Mrasia. Na umesahau Russia inaua vijana wetu wameenda kazi huko. Sasa Mrasia mwenyewe amekuja kumaliza wamama Kenya. Wakati nakemea dhambi ya uzinzi, watu wananichukia. Wanaona pasta anafanya jambo libaya. Pasta wache tu watu waoane ndani kwa ndani. Dhambi ya uzinzi ni dhambi na huwezi linganisha na dhambi zingine. Usidanganyike ya kwamba dhambi ya uzinzi ni dhambi sawa na dhambi zingine. Si mnaelewa sasa kiundani maana Valentine? Simuona mgeni ametoka na neno hapa. Hii sio madhabahu, ni jukwaa kulingana na neno. Mimi najua ameweka maua tu kwa ukuta. We, dhambi yako ni kubwa sana, hata inashinda ya Sodoma na Gomora. Baadaye uweke stika zenye zinasema ndani ya Yesu kuna uzima. Mtu akisoma unaweka aya hapo ya Biblia. Sasa tumeweka stika pale ati usidharau kazi yangu, yako inisaidie. Sasa inasaidia nini hiyo? Na wewe ni Mkristo. Hubiri Injili kwenye mimo ya nyumba, kwenye mlango, andika hata verse moja ya Bible, Yohana 3:16.
Dhambi ya uzinzi inaleta aibu na inaondoa heshima yako. Kama ulikuwa heshima yako iko juu, heshima yako inashuka. Wachungaji wa leo wameangushwa kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Wamebaki tu sauti, haleluya, pokea baraka uende ng'ambo, lakini walikamuliwa kitambo na hiyo roho. Mwimbaji ataimba akiruka kiruka kiruka, lakini heshima ambaye Mungu alimpea mbele za wanadamu ilitolewa na roho ya uzinzi. Ndio hapa nikiwa mkali, vitu vingine wewe fanya tu, lakini ya uzinzi hapo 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 hakuna majadiliano. Yaani mama wa mtu unachanganyikiwa, haujui mrashi ametokea wapi. Na alikuwa jamaa hatari sana, amegonga vichwa vya habari. Yeremia anatuambia tusishangae kwa ishara za dunia. Saa hii ndoa kama hiyo, alafu kwa bahati nzuri unaona ni picha mkewe imewekwa hapo, inakalika kweli ndoa? Labda kukalie chapati, lakini hiyo nayo hata chapati ina expire, unaenda ukienda. Watu wamejaa macho ya uzinzi, watu wamejaa fikira zao ni uzinzi. Vijana na wasichana katika kwa ni kukulana tu, kukulana. Hata wanaibanga soprano vizuri, hiyo bezi yako ni smart, waenda kupiga keyboard ya kitanda, wanaenda mazoezi ya bezi kwa loji, alafu Jumapili wanasimama wanataka utukufu wa Bwana ushuke. Mumesikia andiko mara mbili kuhusu Valentine, si imenena vizuri? Mabinti za watu wamejipamba kwa mavazi nyekundu na kujiweka dhahabu na kujipaka wanja. Kweli jana watu walikuwa na metameta tu, hata kama alikuwa 80 years na amepaka na kavaa, anarudi under 18. Sababu kila kitu ameweka kwenye mwili, amebandika kucha bandika, lipstick bandika, nywele bandika, kutembea pia amebandika tu jinsi ya kutembea. Jana nilibaki nimehuzunika, hiyo roho ikawa na nguvu kuja kutoa muumini wa pasta kanisani na ikapeleka direct kwa kichinjio. Pasta anapeana tu kondoo na inaenda. Wewe unadhani ukiona mgeni kanisani anasema mwokoka nini? Sasa unachukua namba yangu tutaongea. Chunga, roho hiyo inakuja kwa njia tofauti, inaweza kukutoa kanisani kwa njia ya maneno ama ikupendeze macho na uitamani na muondoke. Najua na mrekodi. Sasa zile chafu chafu bado hajazitupa, na mimi najua zinaenda tupwa kwenye mitandao. Unakuta mzazi wako, dada yako, pengine ni Asha pale kanisani, mwimbaji ako uchi, pengine alikuwa ni girlfriend yako, ungefanyaje? Inaendelea ama iendelee? Inaishia hapo? Haiwezi ishia hapo. Na mrashi ameshaenda, mtabaki tu hapo, lazima atakuambukiza. South Africa watu 800, wamama 800 ameambukiza.
Shetani ameaibisha wadada wale wa ndoa na wale wasio wa ndoa. Mmoja akajinyonga kwa sababu akajikuta ako ashaambukizwa. Hiyo aibu yote. 6:32 kitabu cha Mithali. Ndio ujue roho ya uzinzi ni mbaya, nikiikemea kubali iende. Itakuletea aibu ambayo itakutoka, hata uombe aje utubu aje. Ile stika kukuacha sio rahisi.
Mithali 6:32.
Ndio.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, kama huyo Mrasia. Na ambao wamezini pia na huyo mume hawana akili kabisa. Endelea.
Afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake.
Unafanya jambo ambalo linaangamiza maisha yako, nafsi yako. Endelea.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Atapata jeraha la kuvunjika heshima, wala fedheha yake haitafutika. Unaona? Umefumaniwa kwa mke wa mtu, kwa mume wa mtu, dunia nzima ikajua hiyo kitu. Hata ukiomba ukitubu, haitatoka kwa akili yako, haitatoka kwenye uso wako. Ndio maandiko inasema kwamba, malizia hapo, inasemaje? Atapata fedheha,
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
ndio, Unaona, unapata jeraha na heshima inakutoka. Na fedheha haiwezi futika. Dhihaka hizo haiwezi futika. Ndio nakwambia my sister, my brother, kaa mbali na dhambi ya uzinzi. Na usipobadilika utavunja rekodi vile Mrashi amevunja. Yako sasa itakuwa mbaya. Na vile sasa hivi watu wametengeneza shamba zao wakiweka mitego, ukiingia tu papo na kwama. Unajiita wewe ndio mfalme wa mapenzi, malikia wa mapenzi. Enda uliza Sodoma na Gomora, walipiga viuno mpaka wakachanganyikiwa. Hawakusikia hata neno la Mungu. So aliye na roho ya uzinzi, hata ukimhubiria neno la Mungu, ni neema tu akubali abadilike. Ni aibu sana. Amuombi. Shetani anapenya mpaka kwa ibada. Alitoa maasha karibu wawili. Asha ameshinda hata kurudisha bagi nyumbani direct mpaka kichinjio. Busia hapa kichinjia ng'ombe wewe inakuwa wapi? Mauko. Kenda kachinjwa huko. Mavazi ya ukahaba ni mavazi kama hayo za Valentine. Sisemi vazi nyekundu ni mbaya, lakini unaivaa juu ya nini? Nini iko nyuma hiyo vazi kama sio uzinzi? Mwingine analia mume hakumpa ua nyekundu. Swali nauliza wacheza mpira, refari akikuonyesha kadi ya red inamaanisha nini? Wale mashabiki wa mpira, refari ameinua kadi nyekundu. Kwanza anaanza na ya yellow, si ndio? Ya yellow inasimamia warning, alafu ya red basi. Sasa wale wote kuanzia wachungaji waliovaa mavazi nyekundu wakanunulia wake zao maua, neno la Mungu liliwatupa nje. Na kama uliiga pasipo kujua, Mungu atakusamea. Lakini kumbuka, roho ya uzinzi inaondoa heshima.
Ni vibaya sana. Mama, unarudishwa kwenyu, unakalishwa kikao na familia. Huyu mke nimemrudisha kwa sababu nimechoka roho ya uzinzi. Kumbuka baba amekaa, mama amekaa, mandugu zako amekaa, pastor amekaa. Kama ni wa hekima kama mimi sikai kwa hiyo kikao. Bwana Yesu asifiwe. Najipea shughuli. Umati imekaa na ulikuwa mtu wa kuheshimiwa. Heshima imevunjika ama haijavunjika? Sinasema na nyinyi. Rudia hiyo 6:32. Hata kama wataki kusikia, itawasaidia mbele siku nyingine.
6:32 Mithali.
Ndio.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo kuangamiza nafsi yake.
Kitu ya kwanza una akili, namba 2 inaangamiza maisha yako, nafsi yako.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima,
Atapata jeraha. Watu wako na majeraha kwa ajili ya hii spirit.
wala fedheha yake haitafutika.
Atapata jeraha na nini nafuatia?
Atavunjiwa heshima.
Rudia kusoma msomaji.
Mithali 6:33. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Heshima iko wapi? Nakumbuka mchungaji mmoja Busia, siwezi sema jina yake. Haki alikuwa mchungaji mzuri, mchungaji smart, akiomba, lakini dada, yani fisi mula wachungaji, akamnyemelea, wakafanya uzinzi. Pasta kakalishwa kwenye kikao, akasomewa. Kabla hajavuliwa heshima yake, Mungu alitangulia kumvua. Huyo pasta alikonda, anatembea barabarani amechanganyikiwa, kila mtu naona yule ule, heshima hakuna. Roho ya Sodoma na Gomora. Kama unakaaga chini na roho yako inapenda mchungaji wako kwa hiyo njia, ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Ati pastor wewe nikiangukia tu, sijui nitafanyaje? Pastor uno mpaka ngoke. Ona ngoke si? Wewe unajua msingi gani ni komo? Haleluya. Na bado wamejikaza wanahubiri jina la Yesu. Na heshima ilishawatoka, Mungu alishawatoka. Ndio nakwambia roho ya uzinzi iko na uzito kuliko dhambi zote. Huwa mtu tukana mtu hata haina uzito. Hata Mungu hatashughulika na hiyo. Lakini hiyo roho ya uzinzi, roho ya zinaa ni hatari. Ndio naona wanakwaya, nikitamka neno wanakwaya imebeba mpaka wapiga vinanda. Mimi ningekuwa mtu wa kuangushwa ningeangushwa hapa. Na ilikuwa ni plan ya wanamgambo wale walikuwa wameshachora plan. Wewe unakuanga karibu na pastor, pastor anakujanga hapo. Kwa hivyo ukimaliza tu mission tunakupea hela zako. Nilikuwa tu azina mchungaji wenyu na atangaze, na ule ni machokafu. Vile aliwapeleka kwa mchawi yake na akawatangaza. Sembuse mimi. Ambie jirani yako kuwa macho. Mteule kuwa macho. Hebu kamueleze mteule kuwa macho. Hizi ni siku za mwisho. Nadhani kuna watu hapo washashikwa kwenye ndoa zao, wamefumaniwa kwa uzinzi wa kike na wa kiume. Na heshima ambayo mke alikupea, mume alikupea haipo tena. Hata ukiomba msamaha Mke wangu nisamee. Unasianga tu akikwambia wewe usitarajia kumesamehewa. Hakuna. Hebu rudia ati nini? Naomba hata upige magoti. Heshima ishaenda. Madharau ishaingia. Utafanya nini? Na usiwahi toka nje ya ndoa sababu mmoja wenyu ameenda nje. Ati mke wangu amelala na jirani, shamba boy, watchman, maid. Wacha pia mimi nilipishe kisasi. Wewe ni mjinga, pumbavu kabisa. Utajivunjia heshima. Saa hizi vile watoto wanajua mambo ya mitandao, so wameona wazazi wao hapo, heshima iko tena? Mwanangu njoo hapa, kwenda kwa mzinzi wewe, kwenda kwa mrashia, mimi si mwanao tena. Au usijaribu. Heri kuoa na kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Na kuolewa ina process yake. Usipofuata process ya ndoa jinsi inavyotakikana, mtaishi na maumivu siku zote mpaka wa leo. Najua baadhi yenu mnajuta, mko kwa ndoa, mumezaa, mnalea na mnalia mpaka sasa hivi mnajutia. Jua unayetaka kuishi na yeye, kitu ya kwanza, maisha yake ya kiroho, afya yake, nature yake ni gani? Ni mtu akikasirika anacheka ama anavuta panga, anakuona kama kuku wa Christmas. Huyu mama, huyu binti nataka nimuoe, hasira zake ziko vipi? Ni mtu akikasirika atachukua sumu anywe, apee watoto na nibaki na maiti. Bwana asifiwe. Huyu dada ameokoka, ndugu ameokoka, tunaomba kanisa moja. Kwa hivyo Roho amenena na sisi kupitia kwa ndoto tuoane. Utajutia mbele vile wazazi wako wanajutia hawakupitia process nzuri. Ninakulea katika msingi ya wokovu. Maumivu tunapitia saa hii, vilio vya ndani sio vya nje, vilio ni vingi vya ndani, kwa sababu hatukufata, hatukuuliza. Hata ukitaka kununua shamba usiende kwa watu wenye wako na akili, enda kwa walevi, watakwambia historia hiyo shamba na kununua yote, ndio kubaliane nao. Alafu mwachi bure. Ya Kaisari ameokoa milioni zako. Unapoomba, chukua hata siku moja nafasi ya kufunga na kuomba. Saa hizi wadada wamekuwa mitego kwa wandugu na wandugu wamekuwa mitego kwa wadada. Huyu ndugu naolewa naye, mimi natarajiwa kuolewa naye, amezika wanawake wangapi? Maana unasikia mimi nikioa wanawake wamalizi mwezi wanakufa. Wewe utaenda hapo na nikwambia amezika 10. Unaolewa 1 month inaisha, wewe kabrini, mwingine rere kabrini, rere kabrini. Labda wewe umeponea chupuchupu tu. Lazima tuchunguze kwa watu, mali mwenzako anatoka. Fundisheni watoto hii neema mapema, wasije wakaangukia mitego na wawe na vilio za ndani kama sisi. Jua Maisha yake ya kiroho ni mwabudu shetani au ni mwabudu Mungu aliye hai? Nikimaanisha mwabudu shetani, kuna miungu kwa maboma, kuna nyoka, kuna majini, kuna misambwa, kuna burukenge, kuna kobe, kuna katapila. Sasa wewe hujaifanya hizi kazi ya kulisha hata nyoka, alafu jamaa nakuambia babu wa boma saa fulani akitokea kampe uji. Ndio na wengi wameolewa katika hizo boma, wanapotoroka hizo boma wanafungwa wasizae, wanafungwa wasiishi maisha, ama akiingia kwa ndoa ingine asidumu hapo, maana ametoka na siri. Wewe unachukua mtoto wako, umezaa kwingine, umepata dume amekubali kukuchukua na mtoto na hujajua tabia yake, naolewa na mtoto wa kiume na ni mchawi, anangoja wakati umeenda, anachukua sehemu yake, anagonga nayo kichwa mtoto hivi, huyo mtoto anakufa. Mtoto wangu alianza tu kukohoa tu na baridi baridi, kumbe mchawi ashafanya shughuli yake, umeolekea mchawi. Ili upate ndoa nzuri, ingia kwa magoti. Ndoa sio hisia. Wengi wanaolewa kwa sababu ya hisia. Mwili umechemka, inataka mtu. Wewe unaoa kwa sababu ya hiyo sura, sura ambayo imepakwa mafi ponchi, sio ni mafi imeshagwa huko kiwekwa kwa chupa. Ukitokea mbali unashinda ule ni mufulu anakuja ama nini? Mumanyire mafulu mubamanyire ni bantu si. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wa mwezi wa nane nane hapo, tuendelee ama tuachie hapo? Come we stay. Kwanza ndoa ambazo mnakutana kanisani, hizo sio ndoa. Wacha nikwambie mapema, hata kama mtaishi maisha ya kishida, uchawi wako. Yule mama aliyejinyonga angejua afya ya Mrasia. Hiyo ni bomu ya Putin imerushwa Nairobi. Na utapata hawa watu wenye wameambukizwa walionywa vile mchungaji anaonya nyinyi hivi na hawakusikia. Maandiko inasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho anachokivuna. Ukipanda kwa mwili utavuna tu kwa mwili, na ukipanda kwa roho utavuna kwa roho. Yaani mitandao, hata kama mtu dunia hii hajui Kenya, atajulia kwa visanga ya jana. Kumbe kuna nchi inaitwa Kenya. Naibu Ores. Na yule jamaa atashtuki. Mimi nilipomchunguza nikajua ni agent kutoka kuzimu, afanye kazi yake. Mpaka anaingia kwa church ni hatari, kanisa muombe. Wewe umekaa hapo na kiu ya kuolewa, kiu ya kuoa, mwanadada atakuja pale, msmart, akitoa hata fungu la 10, hata anaweza hata kamata hata mchungaji wenyu apotee naye. Lakini mimi huwezi nimeza, mimi ni kama ile samaki inaitwanga idonge. Mumanyi na idonge. Idonge hata mbuta ikiona ikitokea huko, mbuta kubwa ikiona inapita tu. Maana najua samaki ni hatari. Huwezi imeza. So inafaa kuwa zaidi ya hiyo samaki. Usimezwe na hiyo spirit. Ni aibu sana baba mzazi, mama mzazi, unaenda kufanya vituko kama hizo. Na vile mnavyoona mitandao imewekwa roho za uzinzi wazi, ndivyo kazi ya kila mtu siku ya hukumu itawekwa wazi.
Itakuwa sinema ya ajabu kule mbinguni, itakaonyesha matendo ya kila mwanadamu. Wachawi wataonyeshwa wamevua nguo usiku wote wakiroga wakizunguka nyumba za watu. Waimbaji pia siku hiyo wataonyeshwa wanaimba kwaya, wakitoka hapo jioni wamevaa mavazi ya ukahaba, wanaenda Koinange Street. Huyo ni wewe, na ni kama ni dadangu twins, ama wewe unajaribu kuchallenge Mungu. Wewe ambao umejifunika leso unaingia kwa nyumba ya mganga, hiyo picha italetwa. Wewe ambao umengoja Bwana ameenda safari unaingiza. Wewe ambao unangoja mke ameenda safari unaleta, hiyo picha itakuwa hapo hapo. Maandiko inasema aje? Matendo yako itakufuata. Kuna dhambi za wengine zinatangulia kwenda hukumuni, na kuna dhambi za wengine zinawafuata. Hata ukitoka kwa hii kanisa na umekemewa roho fulani mbaya na ukakataa uiwachi, ukitoka tu unatoka nayo inakufata. Kama ulikuwa msumbufu kuvuruga komiti, utaenda pale uingie kwa komiti, hiyo roho pia itakufata hapo, utaanza kuvuruga. Kama ni mchungaji kula kula makondoo ovyo ovyo, Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 35. Kama ni mchungaji unakula makondoo ovyo ovyo, hata upelekwe transfer kanisa ingine, hiyo matendo itakufuata tu, utakula tu makondoo huko. Changamka. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 35:1. Kama ulifukuzwa kanisani sababu ya masengenyo, hata uende hapo useme Bwana asifiwe, ile kanisa ni mbaya, kuanzia sasa taomba na nyinyi hapa. Utakaa tu kidogo atakufurahia, alafu rangi kidogo ile sura inabadilika. Sema sura inabadilika. Sio white tena, ni red, kuonyesha hatari, danger. Soma.
Ezekieli 35:1.
Ndio.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako juu ya mlima Seiri, ukatabiri juu yake, uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e mlima Seiri, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako, nami nitakufanya kuwa ukiwa na ajabu.
Mwanadamu, ndio. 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 Endelea.
Mji yako nitaiharibu, nawe utakuwa ukiwa, nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, nawe umewatoa wana wa Israeli wapigwe kwa nguvu za upanga.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ukisoma 34 kuhusu wachungaji pia. Ndio na mimi tabia ya uzinzi mimi sipendi. Hapa hata kama ulikuwa unanipea milioni 10, hapo tutapitana. Ikifika tu kiwango imefika mwisho, na kutema. Endelea, soma 35 kuanzia penyewe pia, 34 kuanzia penyewe.
Ezekieli 34:1.
Ndio.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii waambie, naam, hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, hawapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona.
Muna wala walionona. Hey. Wachungaji wa leo wanakula walionona, wanachinja walionona. Asipo ule dada anatoanga fungu la kumi, nasikia tu hello sister, sijaona bahasha yako. Mimi si mchungaji bubu, mimi ni mchungaji mkali wa kubweka na kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana majeshi akubariki. Pigia Bwana Yesu makofi. Ukitaka kuoa, kuolewa, zungumza na Mungu katika hiyo njia akusaidie. Amen. Haya,.